Ndio mkuu wenu wa mkoa kwa sasa. Lakini sisi watatu kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, Mheshimiwa Rais alituteua na tukaapishwa tarehe 22 mwezi wa 6. Pamoja na maelekezo mengi aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Moja ni kwamba nendeni Arusha mkasimamie ujenzi wa stendi mpya. Kama mnavyoelewa, kulikuwa kuna kusuasua wapi patajengwa stendi, ikachukua muda mrefu, lakini kwa mapenzi makubwa Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli akasema stendi ikajengwe Bondeni City. Na sisi watatu tukaambiwa tuje tusimamie hii stendi. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimekagua, nimeona eneo lote, nimelitembea ekari 30, eneo linatosha, litakuwa lina kila kitu ndani, na kwa kata hii ya Muriet hii itakuwa ni fursa, kwa sababu kwa wajasiriamali tutafanya biashara. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni stendi, kwa sisi wananchi wa hasa Muriet, hii ni fursa ya kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo tuna haki kabisa ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mkurugenzi amesema hati hapa imeshapatikana. Sasa mseme mkadanganywa, hati tunayo hapa. Lakini kingine ambacho nataka niwaambieni, pesa ya kujenga hapa ipo. Mheshimiwa Rais ameshaitoa. Msije mkaambiwa kwamba oh, hela hakuna, hela ipo. Na ndio maana mnaona sasa hivi hapa magreda greda hili lipo linafanya kazi ya kusafisha hapa. Baada ya hapa, wakati linasafisha hapa, michoro inaandaliwa na wataalamu wetu. Baada ya hapo kazi itaanza. Kwa hiyo Rais kwa kuona umuhimu wa hili jambo, mtaona stendi yetu ya pale mjini ishakuwa ndogo, si ndio? Stendi ndogo pale na kenyewe kadogo. Wafanyabiashara tuna banana. Unaona? Lakini hapa tutajimwaga kabisa. Kutakuwa kuna hoteli humu, sio hoteli zile kubwa za kawaida. Kutakuwa kuna maeneo ya wajasiriamali wadogo, na katika hilo tumelizingatia sana. Na ndio maana sasa kwamba hii hapa itakuwa ni fursa. Ninachoomba kwa wana Arusha, hivi mtu akikupa kitu kizuri unasemaje? Ni kweli? Sasa hiki tumepewa na nani? Tumepewa na Rais Magufuli. Kweli? Sasa tunamwambiaje asante? Nataka niwaambieni, katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais Magufuli amelipenda, pamoja kwamba anaipenda nchi nzima, lakini Arusha na sisi ametupenda zaidi. Sasa hivi hapa tuna stendi hii na hela ameshatoa. Barabara za bypass mmeiona, mradi mkubwa wa maji unaendelea kujengwa, sawa sawa, na mambo mengine mazuri yanakuja kabisa. Sasa kuna mtu mwingine mpuuzi anaweza akasema kwamba mkuu wa mkoa anapiga kampeni. Sipigi kampeni, nasema ukweli hapa. Kama hujui kusoma hata kuona, piga kelele kwa Rais Magufuli.
Zinaonyesha kwamba eneo hili ndipo kutajengwa mji mpya wa Arusha unaoitwa Bondeni City. Na hapa Ni zaidi ya ekari 1000, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Katika eneo hili litatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali zikiwemo za biashara, zitakuwemo pia za makazi pamoja na viwanda. Na siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziara yako ni kwa ajili ya kuona mojawapo tu ya eneo litakalotumika kwenye shughuli za kiserikali ambalo ni eneo la stendi mpya ya kisasa kabisa. Stendi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa design yake na mikakati iliyopo katika jiji la Arusha, itakuwa ni stendi bora kuliko stendi yoyote Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwa majina naitwa Moses Severe, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kimindorosi, kata ya Olasiti. Kwa swala hili la stendi mpya kuletwa katika kata zetu na katika mitaa yetu, kwa kweli ni swala zuri. Tunampongeza sana mkuu wa mkoa wa Arusha Iddi Kimanta kwa kuja kulitangaza leo adhima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu ametuhakikishia wananchi wa kata ya Olasiti na jirani Murieti kwamba tutakuwa na stendi kubwa nzuri ya kisasa ili iweze kuwasaidia watu wote walioko maeneo haya. Kuna wamama wanaofanya kazi ndogo ndogo za kuuza matunda, kuna wamama wajasiriamali. Stendi hii itakapojengwa tayari kabisa itasaidia wamama hawa kufanya biashara hizi, lakini kuna wajasiriamali wengine ambao watajenga gesti zao, wageni wakija watafikia hapa, watalala. Kwa kweli itasaidia sana wajasiriamali wote walioko wanaozunguka katika kata zetu hizi za Murieti pamoja na
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.